Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tukiwa tunaendelea kupata burudani iliyotukuka kutoka kwa wasanii kutoka hapa nchini Tanzania na baadhi ya wasanii kutoka mataifa mbalimbali ambao ngoma zao zimekuwa zikichezwa mara kwa mara hapa nchini Tanzania katika radio station mbalimbali, katika television mbalimbali ambazo pia zimekuwa zikicheza ngoma za wasanii kutoka mataifa mbalimbali pamoja na Watanzania. Na sikufichi kwamba asilimia kubwa ya maisha yetu yametawaliwa na burudani, muziki, kwa sababu yani unaweza kata uko bored lakini ukasema nisikilize muziki. Unaweza kama una matatizo ukasema wacha nisikilize muziki, utanifanya nijifeel good au nitakuwaje. Kwa hiyo kiukweli lazima tu appreciate mchango wa wasanii katika maisha yetu tu ya kawaida, kwa sababu wamekuwa ni na nini chachu kubwa ya kuweza kufanya tukafeel tuko poa au tukajisikia namna tofauti. Nimewahi kusikia baadhi ya wachezaji wa mpira ambao wanacheza katika timu tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania, hususan ambao niliwasikiliza ni baadhi ya wachezaji wa Simba, wakasema kwamba wanapokuwa katika ndege wanasafiri kwenda mataifa mbalimbali, burudani yao kubwa huwa ni muziki. Na ni kweli, kwa sababu ni watu ambao hawajichanganyi sana na watu. Unafahamu watu wa mpira muda mwingi wanakuwa kambini au wanakuwa wapi, kwa hiyo wanakuwa hawajichanganyi sana na watu. Unakuta labda muda huo wanasikiliza muziki au wanafanya nini hivi na hivi, wanaangalia movie. Kwa hiyo muziki imekuwa ni kionjo chao kikubwa, na iko wazi hata maofisini wapi na wapi utakuta mtu akichoka na kazi anabidi asikilize muziki. Lakini je, muziki huu ambao tunakuwa tunausikiliza ni muziki ambao unasuggest maadili ya nchi zetu au tunasikiliza tu ili kujipa burudani, lakini mwisho siku tunaharibu kizazi kinachokuja na kuweza kutengeneza kizazi kisicho bora, kutengeneza kizazi ambacho maadili yake yatakuwa ni mabovu sana. Kutoka nchini Kenya kule tunaambiwa nyimbo ya msanii Harmonize imepigwa marufuku kuchezwa katika matamasha mbalimbali, na sababu kubwa ambayo inafanya vile ni kutokana na wimbo huo kutokuwa na maadili mazuri kwa nchi ya jirani hapo nchini Kenya. Na wimbo huo ni Kwangwaru. Ukiangalia sasa ni namna gani wale wa Kenya wameamua kuufungia ule wimbo usichezwe nchini kwao, lakini kwetu nchini Tanzania unachezwa. Utajiuliza maswali mengi, lakini huwezi kujua sababu zake ni nini. Aidha, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA waliupitia wakaona upo vizuri, haupo kinyume na maadili, lakini wakauruhusu uweze kuchezwa katika radio station mbalimbali, katika TV station mbalimbali, lakini pia hata katika matamasha ambao wao kama wasanii wanakuwa wana perform na katika show mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika ndani na nje ya Tanzania. Lakini sasa wao nchini Kenya wameona inabidi waufungie kwa sababu umekuwa unachezwa vibaya na kuna baadhi ya maneno yanatamkika ambayo sio mazuri. Ya, si mara ya kwanza kusikia nyimbo zimefungiwa. Kwa hapa nchini Tanzania tumeona ni mara kadhaa nyimbo za wasanii zinafungiwa, lakini hapo hapo WCB ni nyimbo nyingi ambazo zimefungiwa. Amewahi kufungiwa Diamond Platnumz huko nyuma, alifungiwa wimbo wake wa Waka Waka pamoja na Hallelujah, lakini baadaye wamekuja kufungia wimbo wa Tetema ambao ni wa Rayvanny ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa tumepata taarifa kutoka huko nchini Kenya ya kufungiwa wimbo, tukasema si mbaya tukiweza kupita nayo tuweze kukufahamisha wewe ambaye ukiwa kama shabiki mkubwa uangalie kwamba hapa imetendeka haki au Wakenya tu wameamua kufunga kwa sababu zao ambazo wanaona kwao ni sababu za msingi kwa upande wao. Sijajua kwa upande wako wewe utaona kama ni sababu ya msingi au itakuwa ni sababu ya kawaida. Iko hivi, wimbo wa Kwangwaru wa msanii wa WCB Harmonize aliyomshirikisha Diamond Platnumz umefungiwa kuchezwa kwenye mashule nchini Kenya. Kwa mujibu ya bodi ya uandishi na filamu nchini Kenya KFCB, wimbo huo unaopendwa na kuchezwa sana nchini Kenya umefungiwa kutokana na kuwa na maudhui yenye matusi. Mkurugenzi wa KFCB Ezekieli Mutua amesema serikali imefungia muziki na maonyesho yote kutoka nje ya Kenya ambayo yanaenda kinyume na sheria, utu na utamaduni wa Kenya. Akasema mashindano na disco lazima ziwekewe vikwazo ili kuhakikisha wasanii wa kigeni hawatoruhusiwa kuja Kenya na kuharibu maadili, tamaduni na mila yetu. Kwa nini wanafanya muziki ambao wamepigwa marufuku katika nchi zao kwenda Kenya? Aliuliza swali yule bwana Mutua alipokuwa akizungumza na baadhi ya waandishi wa habari.
Aidha, Mutua amesema KFCB itashirikiana na serikali za mitaa, Wizara ya Mambo ya Ndani na uratibu wa serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kanuni zinatekelezwa. Watu wanaomwalika Diamond na watu wengine kufanya maonyesho hapa na hata maudhui ambayo yamefungiwa Tanzania na nchi nyingine yoyote, kuzuia mchakato wa kukimbia kodi, kwa sababu unapofanya mkataba na mwanamuziki huyo na kuiweka pesa moja kwa moja unakataa kodi za serikali. Hiyo ni rushwa, aliongeza Mr. Mutua baada ya kusema kwamba serikali yao imeamua kufungia matamasha mbalimbali, disco, na kwa sababu kuna nyimbo baadhi ambazo ziko kinyume na maadili zimekuwa zimefungiwa katika nchi zao, lakini pia kule nchini Kenya zinaendelea kuchezwa kutokana na lugha mbalimbali za matusi ambazo ziko kinyume na maadili ya nchini Kenya. Kwa hiyo akasema kwamba sasa hata kama ni mtu ambaye anaandaa onyesho anamleta Diamond Platnumz anakuja kuna ni kuperform ule wimbo, itakuwa ni kinyume na sheria zao. Kwa hiyo watashirikiana na serikali za mitaa na uongozi mbalimbali kuweza kuzuia. Kwa hiyo hata wale ambao watakuwa na saini mikataba na Diamond Platnumz kama vile wataanza kuwekewa vikwazo, labda na kuambiwa hairuhusiwi pia, labda msanii kama ataenda kule akacheze nyimbo zingine, lakini si kuimba wimbo huu ambao unakuwa umepigwa marufuku. Afisa huyu alisema watoto wadogo wanapaswa kulindwa kutokana na maudhui yaliyofichika. Miongoni mwa zilizozuiwa kuchezwa ni pamoja na Haleluya na Wakawaka, nyimbo za msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, ambavyo kama ukifuatilia kwa uzuri hata hapa nchini Tanzania zilishapigwa marufuku zamani kabisa kucheza wimbo wa Haleluya pamoja na Wakawaka ambao alimshirikisha Rick Ross. Kwa hiyo ukiangalia kwamba nchi ya Kenya pia imekuja na sababu zake binafsi, na sababu kubwa imesema ni kinyume na maadili, nyimbo zinakuwa si nzuri katika mashule. Unajua tumekuwa tuna kawaida msanii anaweza kaenda shuleni kutembelea wanafunzi, wanafunzi wakacheza wakafurahi, lakini ukiangalia wale vijana ndio taifa la kesho ambao watakuja kuijenga baadhi ya nchi. Tukiangalia kwa hapa nchini Tanzania, baadhi ya mashule wanapokuwa wanatembelewa, mara nyingi nimekuwa nikifuatilia hata kuna baadhi ya wasanii ambao wakienda ile katika kipepeo ile ambayo inafanywaga sana na Clouds FM kwenye msimu wa Fiesta, wanapoenda katika shule tofauti tofauti tunaonaga watu mabinti wale wanacheza, wanaruka, wanafurahi. Lakini je, kile ambacho mnawapelekea kipo sawa sawa kimaadili? Kwa sababu wale ndio taifa la kesho, wale ndio viongozi wa kesho. Kama tunawajenga katika misingi ambayo si bora, je, tunatengeneza taifa gani ambalo baadaye litakuja kuwa ni taifa chanya au ni taifa asi katika jamii yetu, ambalo litaendelea kuleta mtazamo tofauti na tutaendelea kuvuna vitu ambavyo si vizuri. So sijajua ni kwa nini Kenya wameona muda huu ndo muda sahihi wa kufanya hivi, hali ya kuwa nchini Tanzania nyimbo hizi zishafungiwa muda. Ukiangalia wimbo Haleluya na Wakawaka ni muda mrefu sana hapa nchini Tanzania zimeshafungiwa. Lakini je, mbona Kwangwaru nchini kwetu tunaicheza? Wao wameona matusi gani pale katika wimbo wa Kwangwaru? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakilijiuliza katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema mbona kama vile wamemuonea Harmonize. Kwangwaru hapa nchini Tanzania tunaicheza, na kuna kipindi fulani ambapo mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA walitoa ile orodha ya baadhi ya nyimbo ambazo haziruhusiwi kuchezwa katika vyombo vya habari mbalimbali, lakini pia katika TV station mbalimbali haziruhusiwi baadhi ya nyimbo kucheza. Kama nakumbuka, actually kulikuwa kuna wimbo wa Roma na Stamina wa Kibamia ambao waliwahi kumshirikisha Maua Sama, ulikuwepo wimbo wa Uzuri Wako wa Jux, lakini pia ulikuwepo wimbo wa Snura wa Nimevurugwa pamoja na Shura, ulikuwepo wimbo wa Diamond Platnumz Wakawaka na Haleluya. Yani zilikuwa ni nyimbo nyingi sana ambazo zilipigwa marufuku kama nakumbuka baadhi. Pia kuna wimbo wa Nay wa Mitego uliwahi kuingia hapo. I don't remember kwamba ni wimbo gani ambao wa Nay uliingia pale, lakini pia ulikuwa upo kinyume na maadili wenyewe, kama vile ulikuwa unailenga sana serikali. Kuna baadhi ya nyimbo nyingi sana ambazo zilifungiwa hapo. Sasa ukiangalia kipindi zile nyimbo zinafungiwa, ni kweli tutasema Kwangwaru ilikuwa haijatoka, lakini je, mbona nyimbo zingine zinapotoka zinafungiwa pale pale, kama vile ambapo Wakawaka ilitoka ikafungiwa? Je, mbona Kwangwaru ilipotoka iliendelea kuachwa mpaka nchi ya jirani imekuja kuona kwamba ipo kinyume na maadili? Lakini hapa nchini Tanzania serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameendelea kuuacha huru ule wimbo uendelee kuchezwa katika radio station mbalimbali na TV mbalimbali. Sasa hapo ndipo ambapo utaona kwamba labda kwa hapa nchini kwetu wameona si mbaya, ila kule ndo wameona sio mzuri. So wewe pia unaweza kudropisha comment yako hapo chini alafu tukapita nayo.
Tukaona ni namna gani ambavyo wewe unawaza, ni kweli ule wimbo na wenyewe ulistahili kupigwa lile rungu la BASATA au unastahili kuendelea kuachwa na kuchezwa na watu wa rika tofauti tofauti, kwa sababu ukienda katika sehemu tofauti tofauti, aidha ni watoto, watu wa kimo cha kati, watu wazima na hata wazee, unakuta wanaimba kwa ngwaru, wanacheza, wanafurahi na mambo mengine wanafanya kulingana na wimbo huo. Sasa hili ambalo limetoka kule nchini Kenya limekuja kama vile kushtua masikio ya watu wengi na kuendelea kufuatilia kwa karibu wimbo ule kuweza kuona je, ipo haki au wameamua tu kufungia kwa sababu zao ambazo wameziona wao. So unaweza pia wewe pia kutoa komenti yako hapo chini, alafu tutaangalia ni namna gani ambavyo wewe katika mindset yako umekuwa ukiwaanza kuhusiana na wimbo huo. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel hii na ujisikie uko nyumbani, kwa sababu umechagua kilicho bora na hujaenda sehemu ambayo unaweza kuteseka na kukuta habari ambazo hazina uhakika. Tuko hapa kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha kwa kiasi kikubwa. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ebu tuonyeshe unalengaje.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.